Hapa porojo kwa TikTok ati nyoforida kopieka nyofa ati ay, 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 makaratasi babako ndiye anapatiana hapa kwa TikTok. Kuna babako immigration anapatiana makaratasi. Nitie wuoru moro mochung' ka immigration mamiyo ji karatasi guogni. Ati unatuma umbwa takataka mwenye alikuwa anapigana na mwanaume mpaka akaingizwa kwa cell kwa sababu ya 4000. Ati unatuma hiyo umbwa inakuja kubweka na jina yangu kwa platform. A dog that I released from the cell with my own money. A dog. A dog that mimi ndio nimechangia pesa hapa over half a million. Umbwa yenye mimi ndio nimechangia pesa. Guok mane mio pesa. Umbwa yenye mimi ndio nimepea pesa. Unatoa ati inakuja kuniaddress. Mimi Diana. Na tuko na hapa na wewe. Mimi nilisema ukikula pesa yangu hata shilingi, I swear upiti nayo. Kwa hii TikTok, kama umekula pesa yangu na unakuja kunitusi, walai ukuli. Okicham, okicham, ukuli. Don't take my silence for weakness. Never ever think that way. Mtu asikudanganyi. Nilisikia hiyo umbwa ikibweka mahali. Ati nya ya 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 kaumbwa. Eh? Si mlikuja hapa mkipiga kelele ati Diana anakuwa evicted. Si uliona vile nili
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
hawaelewi. Wanapiganga na unknown. So polisi wanapiga. Mnamwangalia hiyo time ni 6:47. Haya. Hii hesabu inataka watu wa kukeen, tuendelee. Ehe, angalieni hiyo call. Ni outgoing ama? Ehe, ilikuwa saa ngapi?
Nani alikuwa anaitisha Nike pants za nini?
Ilikuwa saa ngapi?
Za red nimpe. Sidhani nitawaiva.
Hii ni outgoing. Hii ndio saa yenye mwenye alipiga simu alipiga.
Guys, kuna hii nilibuy China, nataka kuiu. Ai, niuze ama niachane nayo?
Mnaona saa?
Hii ni Nike two piece hii, hapana, hakuna haja ya kuuza. Imebrandiwa Nike. Hii nilibuy China, ni mwacheche.
Wenye wanaona wanaona.
Lakini nakwanga but sasa hiyo acha nisiuze guys.
Mmeshaandikiwa hapo time. Mwenye alipiga simu alipiga nini?
Unaona?
Ati amuoni juu ya Zubeida.
Naweza hitaji kuitumia.
Nyo, soma.
Kana kaanga hiyo. Nilibuy China hiyo. Hizo hazikuwa za kuuza.
Ah ah.
I want to sell one.
Ngoja tu change grid. Guys, hebu mnichangie hii grid guys.
Kuna hii three piece ya white ya Miu Miu ile ya sweta mzito kabisa, nataka kuuza moja nibaki na moja. Hakuna haja nikuwe na mbili.
We, hii grid ichangiwe. Can you guys change for me this grid, ma'am moderator? Hii grid mbona inakaa hivi? Hebu mnichangie hii grid nini hii hapa hii grid. Mods, kama mods wangu wako hapa. Mniwekee ile grid ya nini nini inakuwa on the side. Mniwekee hii kitu ya kukua on the side tafadhali. Steve Nice kuja hapa. Hebu hii grid mniwekee. Na moderator kwa nini hawanisiki? Ehe, aya. Acha niji expand. Aya. Sawa. Aya ndio hiyo sasa.
Good morning.
Aya, good morning. Steve Nice, habari yako?
Nataka kuuza hii. Kimono yake kwani
Niko poa, uko aje?
Niko poa. No, mimi nilikuwa nataka kuclear history ya masimu za mwenye alipiga simu Big Daddy ashikwe.
kimono yake kwani nilipelekanga wapi? Sijaiona. Nimepata kimono mpya.
Piga simu Big Daddy ashikwe.
Who remembers this one? Ama acha nitafute video
Okay.
Yeah, so I'm putting for you here evidence.
niwapinie muone ni gani. This one I'm gonna give you at 2000.
Sawa.
Hii nilivaa nikiadvertise na nikaitoa.
Tunaenda pole pole. This call was made on Sunday at 6:03 a.m.
Sikuiuza hata juu ya brand. Niko na mbili black.
This was the first call that was made to the police.
Okay.
Tumeelewana?
Yeah.
Me, I know who did it.
So this, hebu niambie ni nani?
Siwezi kuambia, but if you put the evidence, maybe I'll be like, oh, nitakwambia ukiniambia ni nani. I swear, I promise I promise I will tell you.
Umesema unamjua, niambie ni nani. Kama una
Sitakwambia because unajua ni nani, but ukiweka mtu kama ukiweka mtu ni yeye nitasema yes.
Guys, ni hivyo. This one is 2000 mwenye anataka. Hii nguo, let me show you vile inakaa.
Ukiweka mtu si yeye nitasema, nitakwambia ni nani.
Hiyo nguo nilivaa nikiadvertise na sikuivaa tena, niko na black yake.
Ai, nyo, Steve, what?
Na no, Diana, wacha nikwambie.
Hey.
Ukiweka mwenye ni yeye nitasema
Lena, hiyo nguo ni kali. I have a black one.
I knew it.
Let me see.
Ukiweka mtu mimi na suspect na uweke si yeye, I'll be like that.
Hiyo nguo ni kali sana. Niko na black yake yenye nilikuwa.
Yeye, I'll be like that. I think ni so and so. I swear to God. Either way nitasema who it is.
Okay. Sasa wacha nikuambie.
Okay.
Sasa hii angalia hii screenshot, hii simu ilipigwa saa
911.
Mbona hii sijauza?
12 na 911 ilipigwa saa 12 na dakika 3.
Oh, it's too tight.
Unaona?
Hizi ni saa 6 a.m. za East Coast ama Pacific Standard Time.
Now nataka utumie akili because mi nimekuwekea screenshot, shauri yako. We tumia akili uko America.
Okay, sawa. I think I already, uh-huh.
So hii ni 6:03 am.
Okay.
Sawa? American time. This person called at AM American time. Called at AM American time. First of all, guys, when you are America, you already know this call did not come from Seattle.
Nope.
Uko wapi mama yangu?
Yeah, thank you.
Because Seattle, we are 3 hours behind. So this is 6, 5, 4, 3.
Aya, very good.
Uh-huh. Uh-huh.
Aya, at least umepata clue number one.
Okay. Thank you.
Na unaona hii call ilikuwa imelast for how long?
Hey. Finally nimeoffload.
Ukiangalia.
Na sisi nilikuwa na nguo mingi na bado.
12 minutes.
Kuna nguo hapa nataka niweke saa hii ni zinini.
Very good. So of course definitely 12 minutes means alikuwa anapatiana details na kila kitu kwa polisi,
Hizo nguo zimebaki nataka most of them nizipe, especially for jackets.
Uh-huh.
ndio?
Nitazipeana, she'll transform you.
Aya, after he call, so this person, so guys, hii evidence peke yake hii ya kwanza imetoa watu wa Seattle wote.
Sihitaji ma jackets mengi hivyo. Sipati kitu from morning. Akipole my love. Ati imesema tupatie nani hii kitu ya white? If you know this outfit, you know how cute it is. I think mnaijua.
Hakuna mtu wa Seattle alipiga simu.
Hii hapa.
No.
Inatakanga matako hii.
Aya, thank you. Aya.
And then Dana, before we endelee, the time, so 6 a.m.
Mnaikumbuka? 2K hii hapa nilivaa once. Niwapinie video muone. Ni ya brand, so haiwezi pinika, haiwezi nini, siwezi waonyesha vile inakaa live.
ilikuwa 3, which you have to be on the East Coast starting from watu wa Atlanta, Florida, New York, Pennsylvania, all the way.
Acha nitafute video yake niwapinie. It was a very hot, hot cake. Hata haikukaa.
Watu wa Texas ni wa 2 hours.
Niliposting hiyo siku watu wakakimbia
Like you got they are
Yeah, kwa
kumaliza.
on the
hivyo toa watu
Acha niwatafutie niwapinie.
farthest east.
Mnakumbuka vile inakaa?
kwa hivyo toa watu wa Texas hapo, toa watu wa Seattle hapo.
So you have to start from Atlanta kwenda all the way through New York, all the way Maine huko juu.
Sasa weka
And then think about how many people we know on TikTok wanaweza kuwa na hiyo umbea ya hizo vitu wako East Coast.
Shida nimeshuka hivyo na itakataa kupin juu hizi zingine sija unpin. Let me unpin one. Let me unpin hii juu iliisha.
Me already know who it is.
Aya, kwa hivyo
And now let's go.
Tuendelee.
I show you.
Aha, kumbuka.
haya, so alipiga simu masaa 12 minutes and then tuendelee.
Hai Grace Murugi wewe. Hii unachukua hot cake sawa nakupea.
Sasa niweke evidence ya pili.
Ni noma. Acha nikupinie uone vile inakaa. Uta regret mbona hujaitisha wa kwanza, ngoja uone.
Alafu polisi wakampigia.
6:47 for 6 minutes.
Yes. Haya, enda uangalie Big Daddy polisi walifika kwa nyumba saa ngapi? Polisi wenye walifika kuchukua Big Daddy. Endeni muangalie recording.
Ebu enda. Sahii tunaangalia.
Enda kwa
Ebu enda, enda, enda mahali Biggie ali enda TikTok.
yeah. Enda kwa hiyo guys, mtu atupeleke kwa hiyo video.
Sahii tuko, sahii ndio tunaenda sahii.
Zubeida, unaweza kutupeleka?
Kwani nilifanyia video yake wapi?
Ebu angalia Biggie something Biggie get arrested.
Ah, nilikuwa nishatoka China.
That one itakuonyesha mahali Biggie
Yes.
It was not fair.
akishikwa.
That was March.
Yes, hebu tuangalilie Zubeida.
Do you remember this outfit?
Yep.
Yeah, tuangalilie Biggie arrested time.
Acha nitafute white yake.
Itasema yeah, Big Daddy ama uandike Pesh, andika Pesh. Ukiandika Pesh itakuja cause Biggie ako na mavideo mob.
Christine, nikuuzie short. Hiyo short yake nilibuy China, hata sijawahi vaa sweetie. It is new. Nipe 15 basi nikupe.
Wenye wanajua, wenye wako comment section mnaweza kutuandikia.
4:48 a.m.
So
4:30.
Aki hiyo short ni kali mama.
that was your time, si ndio?
Aki sijawahi vaa.
Ama?
Imeandikwa brand ya Nike. Aki ni tamu hata sijawahi vaa.
4, 5, 6, 7. No. Yeah.
Aki ni tamu.
4 would be very.
Kai.
Oh, because they took their time.
Yes.
Kai.
Yes. So unasema nini?
Oh, yes.
Kwani hiyo three piece nilishootingi video wapi?
Nimefanya math. Aha, okay, endelea.
So huyu after hii call, Big Daddy alikuwa arrested less than 20 minutes, 30 minutes after this call.
Yep.
Yeah, less than 30 minutes akakuwa arrested. Because you guys are how many hours? Mko 2 hours ama ni 3 hours ahead?
Imagine sioni but hiyo Miu Miu.
We are 3 hours behind you guys. East Coast time.
Yes.
Basi acha ni pin hii ya cream.
Yeah, so alikuwa arrested 20 to 15 minutes, between 15 to 20 minutes after this call.
Hiyo video nilishootingi na vile ilienda viral nimeipata. Hii nguo nimeshika inakaa hivi.
Yeah.
Acha nikupinie account yangu isiende.
Okay, endelea.
So umekubali ninajua mwenye alipiga simu.
Enda uangalie video nimepin, my love. Just go and check. Nitakupea na 2K. Nilivaa nikishoot hiyo video then nikaitoa juu ingeuzika live.
Nikwambie mwenye alipiga simu.
Utanotice imeandikwa brand name kila mahali.
Sema.
So I just shot the video then nikabeba.
Mwenye alipiga simu,
Because I wanted to have both. Ama nibaki nayo hii kimono napenda.
Kwanza niambie state yenye yuko.
Ilishanga kimono yake napenda.
nitakwambia two states.
Ona venye ni tamu. Ona ni mzito ka nonsense.
Atlanta, Georgia, or Florida.
Alafu iko na top ya ndani ka crop top. Crop top inakaanga hivi.
But I'm going with Atlanta.
Umeiona? Hebu enda uone. So nani tunapea? Ukiona hiyo video na ni mzito, it's very heavy. Very. Watu walipata wanajua quality ya hiyo sweta. Hiyo sweta nini?
Hey.
Grace
Wewe unasema ni nani?
Ai.
Murigi three piece white brand Miu Miu na unipea ya Winfred ya red Viv anarudisha.
Niambie state.
Wewe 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 wewe.
Okay.
That would be hard.
I will say that it is a woman that called.
No shit.
Eish, that would be hard.
Aha. Hiyo hata usituambie, hiyo tunajua.
Unajua sahii ku exchange nguo ni ngumu kuliko kurudisha, hata ni ngumu kuliko kurudisha pesa.
Next.
So guys, wenye wana kwa accused kutoka Seattle, nobody in Seattle called.
Kai. Unarudisha ya red.
Sawa.
Sasa.
The person that called the police is from the East Coast. Sawa.
Eish.
That is what I will say. And nitaiachia hapo. I'm not going to further
Oh, nani?
Ai, Diana pia wewe by the way usikue hivyo.
talk more. Nataka sasa umesema umejua wewe, si wewe ulisema no.
No, tuambie wewe, tuambie state. What state do you think was no mentioning names.
Ati Winfred nani? Let me just cancel you. Siwezi nini? Sitaki ku angalieni vile kunakaa, huwezi badilisha order.
We are talking about just the state.
Afadhali hata ni kurefund. It will be easier for me to refund than kuanza kutoanisha order nikitafuta nguo ya nani ndo nani.
Wewe umesema unajua, si umesha narrow down ukasema ati ni Atlanta na ni Florida.
Aki sitaweza. Ai, hiyo huwezi.
So wacha nikupatie kazi rahisi, sio Florida.
This is closet sale, not kwa shop. Kwa shop ningeambia wasichana nipatilishieni order ya nani, juu angekuwa sha package iko kwa paper.
I knew. Kwani mimi
Nitafutieni order ya Winfred,
Wewe unakuanga
hii game
nipatieni tumbadilishie,
ati
tunaijua.
tumwekee color white badala ya black.
unajua nini?
Hiyo inakuanga rahisi.
Koma, umekaa hapa hujajua, hujasema chochote,
But ona venye huku kuko.
No,
Ona, this is my
haujasema chochote.
mi siwezi, I would not say okay.
house. We, hiyo ngumu bana.
Guys,
Let me ask you one question. Is it not Atlanta, Georgia?
Jacqueline Onderi white pant sema.
now guys, there are people I want to exonerate because mimi am a person of integrity.
Ile ya Nike. Jacqueline Onderi, Jacqueline,
Nataka kuondoa watu wengine kwa ngori hapa.
Sio Jojo.
Wacha niseme number one, Jojo did not call.
Nope.
Jacqueline
Jojo hata hajui story.
Number two, Joy Joy did not call. Wacha niseme hakuna nini mtu yoyote Joy Joy sijui Jojo sijui
Nope.
Hii Eunice Ngonyo tu, Eunice Ngonyo hiyo ya Miu Miu.
na hawa wote sijui Wamboi sijui nani hawakupiga.
Nope.
So nimewaondoa nyinyi wote kwa hiyo ngori, sawa sawa. Ni hivyo.
Haya, guys, I think nguo zimeisha sasa.
Hiyo ndo kitu nilikuwa nataka kuambia, so that mwache kupiga kelele na story ati ni watu wa Seattle
Hata nikitaka kuwatolea zingine. Nani? Christine, Christine. Nikupea huyu, umesema
Sio
walipiga simu.
upewe. Haki short na vile yake niko na
Aloch.
Nobody from Seattle called, and the person that called,
attachment nayo. Okay, ona.
No, no, no.
and the person that called is a woman.
Ona. Gosh. Very heavy. Gosh.
Tumeelewana?
Na ako na beef na nani?
Hii nilibuy China. Yao niko
Nani?
Hana beef na mtu.
hata sikuwa nimebuy za kuuza.
No, they have history.
Juu ya bei.
Oh, wako na history?
Inakwanga hivi, alafu nini yake inakaa hivi mbele imeandikwa imebrandiwa Nike.
Ah, jana wacha kujifanya ujue wako na history. Koma.
Wako na history gani?
Grace Murigi white three piece. Imeenda mpenzi, hakuna.
Ah, hiyo tuachie hapo.
Wako na
Hakuna my love.
Ala.
wako na history gani?
Hii Calvin Klein inakuanga moto, lakini sasa bandi yake ilitokana nanga, itabidi imebaki.
Mmoja anauliza ati mbona inasema incoming call. Guys, incoming call ni kutoka kwa polisi. Polisi walipiga simu, wanapiganga na non caller.
Sasa kuna moja hapa nimeshindwa ku let go. Nafikirianga nitaenda Canada
They call is common.
Yes.
niivae.
So the police will call you back after you call them first.
Hii sasa nashindanga nimejiambia nitaenda Canada niivae.
Okay?
Sijawahi vaa.
So this person called the police first at 6:03 a.m.
This one, I keep on telling myself I'll go to Canada, I wear it.
Then they gave details to the police and the police called them back and they have on the phone with the police for 6 minutes.
I swear. I thought I will go to Canada. Sijui mbona sijaenda. Look at this. Hmm? Hii nashindanga nimejiambia naenda Canada.
Umeelewa? Sawa.
Nivae, walai bilai. Look at this.
Umeelewa?
Hii sasa ni ya kwenda Canada kwa baridi.
Yep.
Kwa nini?
Na nani
Unajua
Ni hoodie.
ule ana date mtu ako East Coast?
Ndo hii. Ni hoodie na trouser iko na mifuko.
Wacha ni mute. That is what I wanted to nini to clear so that muwache kuvurugana, msiuane huko Seattle bure.
Nilikuwa nashindanga nimesema naenda Canada, naenda Canada, naenda Canada. You see? Canada is not Canadaning. The Canada is not Canadaing.
Hakuna mtu wa Seattle alipiga simu, sawa?
Sasa I have to stay in Kenya and it is too hot.
Eh. Ni mimi
no, mimi I can vouch for Biggie.
Hii nguo nilikuwa nataka niende Canada nayo. Eh? Hii tulikuwa tupande ndege nayo tuende Canada.
The reason why Biggie alisema ati ni Wambo because walikuwa wamekorofishana like that day they were fighting yeye na Wambo cause
Eh? Kwanza nikachukua bagi kidogo. Hii ni size kubwa kuniliko. Kidogo tu ndo nilikuwa mimi travel na vitu bagi. Juu kukaa kwa ndege for more than 10 hours is not easy.
ni mimi niko na echo ama ni nani?
So inataka size 32.
Ni wewe, mi sijui umetoa
32
Aya,
hizo echo.
ndo isikuwe kubwa sana. Size 32 only 1500. Hii ni mpya.
Toka huko kuingie kwa
Hii ningewapea na 25 lakini sasa tuko kwa nyumba ni
okay, unanisikia?
nakusikia.
closet sale.
Okay,
Closet sale unapewangwa na bei ya kutupa.
Biggie,
Mm? Trouser Adhiambo white hoodie ya Canada.
ai Diana ni wewe.
Kwani wewe uko bado uko Maldives?
Unachukua set, my love.
Kwani una sound ni kama uko kwa nini?
Canada is not Canadaing. Sasa tutatafuta zingine sasa. I swear hii nguo, unajua hii nguo ni ya Lynn na sijawahi vaa.
Tuko juu ya maji sasa tufanyaje hivi? Si tuko juu ya maji.
Last time uliniambia niuze nilikataa.
Oh, okay. Sikuwa nimejua.
Nilikuwa najua naenda Canada, my loves.
Aya, uko huko na nani?
Sasa the Canada has not Canada.
But Joe, I'm there.
I am here being Kenyan.
Ah, nyero na uko na nani huko mgoji ya maji huko?
See? Ona. Si mliniambia niwauzie hii last time nikakataa.
Ni nani?
Hii nguo imekuwepo kwa hii wardrobe for more than one year.
Haya.
It has never been worn. Sasa nilikuwa nimeweka hii ndo niliambiwa ukienda Canada vaa.
Hey, na si niliona ukiweka nini green screen ya nani ya Anabenta kwa simu yako. Hiyo sawa.
Eh, wewe hatuko hapa kuongelea bibi wangu.
Niliambiwa Canada wanaendaga na hizi white like snow.
Please, thank you.
Ah ah.
Ona vile ni mzito. Unaona mbona anakwambia
So,
Hey, yani hii cheating mnaifanya tu hivi live live tu.
nilikuwa naenda Canada nayo.
Hamuogopi?
see,
Grace Murigi sawa. Wewe na wewe nisikuone tena hapo ukinunua nguo utamalizia wenzake.
Are you cheating on your wife? Are you married?
Mnaona chenye namaanisha?
No, no. Are you married?
Hata nyinyi hamuoni inakaa kwenda Canada.
take,
Si mnaona singevaa ingine.
You want me to take a deep breath and think about that?
Hapa sasa nyota ilikataa sasa siendi Canada.
Are you married?
Mnaona?
He's married, my dear.
Look at this. Can you see the quality, guys?
Is that right? Are you married?
Yes, he's married.
I'm only inakaa too white like snow. It just looks like Canada.
like
Lakini ningeleta mingi
He's married, my
uliona
niwape.
dear. My dear,
like
Grace
I'm
my dear,
Murigi.
She's a lady.
my dear, you better,
She's telling me you're married.
Grace Murigi
yes, you better run for
no, in the heart
Canada white.
your life.
yes, but not to the dad.
Oh, no, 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 no. That's wrong.
Canada two piece.
Uliona nimepeleka ng'ombe huko bado.
I'm here living.
My dear, you better run.
But I will.
You
Hiyo naitanga
No, that's wrong.
better run.
Canada. Because that
My dear, you better
I'm right.
one I literally reserved it for Canada.
pack your bags and run, my dear.
Then I didn't go.
Yeah, I am gonna do that.
Hmm? That was last year.
Dana, who are you advising?
Nyota ilizimwa ya kwenda Canada.
Run, my dear. I'm advising a fellow woman.
Sasa ndio mimi huyu hapa Kenya.
Run, oh. You're gonna have all these
Kuna mtu ameniitisha Calvin
I thought you were single.
problems on TikTok.
Klein. Calvin Klein band yake imetoka side
Single.
Yeah, he
Yeah.
moja.
told me like he has been single for
Labda ushoneshe.
You fucking see a finger
But sasa sijabaki
like nigga, you told me you
ring on my finger?
na nguo yoyote ya band.
were single for like 3 years. Like nigga, don't talk to me like that.
Oh, niko nalo moja.
He was single for 3 years.
But sina Calvin Klein nyingine.
Yeah, that's what he's telling me right now. Like,
Yeah, because I'm not married yet.
Violet Agiza unataka guys imeisha.
but she's here telling me you're married.
Nani?
Like
Christine umesema nikupatie
That's
nigga, what?
hii short.
the fucking plan.
Girl,
Hii nao ni ya kwenda Dubai.
Married to who? Like she doesn't know me.
Nilikuwa naenda nao Dubai. Huyu ni wa kwenda Dubai
Ask her if she's married.
I don't even know you, my dear.
juu Dubai kuna joto.
This man don't is cheating you. Don't fall for it.
This one, unaona vile ni mzito.
If you're going to be there just for the fun, be there for the fun.
Quality, my love. Hii nilibuy China, I was buying for myself.
But commitment, my sister, don't even try.
Acha turudishe kwa shelf.
Don't
By the
So nigga,
Guys, tumemaliza kuuza nguo
way, Diana, wewe, you are not a
even try it.
sasa.
I'm not gonna lie to you.
so nigga, you're married. Like no, don't
No, she's not a fucking wing woman.
Is he planning?
no, get your
No, no,
Huyu sasa
hands out of
no.
ni msupuu lakini hana mwenzake.
me. Like nigga, no, that's very wrong. Like you can't do
Is he
By the
that to me.
planning?
way, Diana, wewe, you are not a
Mnaona huyu?
Is
Hii ni
fucking wing
he
kali
woman. Like what the
planning to marry you?
mzito.
fuck?
Did he tell you that he wants to marry you, my dear?
Yeah, it's how like he told me before.
Imeandikwa Adidas. Hii imeandikwa logo ya Adidas hapa mbele.
He wanted to like you
The
Did I
told me.
kali
introduce you to my future wife though?
No, you didn't.
it's very hot.
But you told me you love me. Like what the fuck was that?
I love you as a sister.
Anyway.
Oh, oh, thank you.
Calvin ana band ni penye Priska Mbithi.
At least you made that right. Like you love me as your sister.
Sasa wewe nitakupea na pesa ngapi? Leta thao basi. Lakini Calvin is too cute for
At least you made the thing. You made the shit
Yeah, I
1000. Unajua
right.
love.
Calvin ilikuwa 2000.
You made the shit right. But what did you have to tell me?
Sasa nikikaa nayo but sitavaa.
Like you're gonna marry me though? You call me your sister right now.
Priska Mbithi Calvin.
Are we still cool though?
No, we're not cool. No, nigga, don't lie to me like
But then, hebu shukisha, nishukishe kwa hii live
Lipa thao wewe wa Calvin.
Lili,
Akina vile ni wa Calvin.
ya By the way, ulikuwa kumbe ulikuwa umetumwa.
ngoja nimalize. Wewe mute tu, nimetumwa na nani? Hebu ukome na hizo mchezo zenu.
Hisi ni kutupa mbao hivi. Ndio hii top yake imeandikwa Calvin Klein.
Ni girlfriend yupi utaleta kwa TikTok mcheze naye hivyo? That was By the way,
Trouser yake ndio Hii ya band.
Ah,
Steve, unafikiria mimi ni
Noma.
no, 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 no.
mtoto?
Yeah, no. This is I'm with my friend.
Nini lipa tu dhao ni sawa.
Unafikiria mimi ni mtoto mjinga
Band yake ina nini?
I know.
utanichezea hivyo?
Ni ya
Ah, chini banta
Niko
kushika tu na mkono.
Diana.
achana na hizo vitu.
Utashika tu na
Si ndio
Tumemaliza hiyo story ilikuwa banta.
mkono hata unaweza jishonea.
maana yeye achana usini nini.
Haijanini sana.
Yeah.
Anyway, hebu nani huyu anasema eti apandishwe haraka haraka? Ngoja kwanza, hebu ngoja Steve tusikie.
Hebu mpandishe.
Ngoja kwanza.
Lakini wacha nikwambie, unaona venye umesema story ya East Coast?
Hebu ngoja. Nani huyu ametuma request? Ni Mosae ndiye ametuma request.
Ah, no, usipandishe huyu chokola hapa.
Hebu
Ah, no, fuck no. Wacha nishuke.
Mosae apande kwa platform yangu.
Msae alipiga bibi na panga kichwa.
Wacha nikuulize, atapanda kwa platform yangu na bibi yake?
Alafu kuja protect.
Ulisikia vile bibi yake alimsomea?
Aliekelewa ngumi na bibi. Msae
Guys,
Bibi ya
anapiga
nguo zimeisha,
Mosae
makelele.
imagine.
alimwambia atandike kitanda haraka haraka na apike dasta na apike chapati.
I thought hazitaisha. Aya. Kuna LV hapa ya nini? Kuna Louis Vuitton moja, mtu anipee thao nimpe.
Mosae aliambiwa akande unga na apike chapati na dengu.
Guys, kuna Louis Vuitton moja.
We ulisikia Diana, ulisikia
Eh?
Guys, ui.
ati Obiro na ati Obiro alisema adinyangu hivyo.
Hmm?
Yeah.
Imagine nilimsikia akisema Itindigiri, bora isimami.
Zimeisha. Sasa nikiendeleza mbele ya hapo, it won't make sense. Yaani niko na two t-shirts twa Nike lakini sina trouser zake.
Nikasema guys, what's going on in Seattle? Kwani shida iko wapi guys?
So the trouser nilikuwa napelekanga wapi?
Hamna madaktari huko ama ni nini?
Ama nishikanishe hii trouser ya Nike na ya Alo, sielewi.
Shida ni nini guys? Hebu by the way, mnafaa kujiangalia nyinyi watu wa Seattle. There is something clearly wrong in that
Niko na ama ziko kwa ziko kwa
Ati unajua
village.
drawers.
nasemanga there's something in the water.
Imagine
This is no water.
Maji yenu iko treated.
I have this trouser, hii ni ya Alo.
Maji yenu iko treated.
And I have this top ya Nike.
No.
So haziendani.
Maji yenu iko treated ama iko treated?
Sasa trouser ya huyu sijui kwenye
Tunakunywa ikitoka
Mnakunywa za chupa
iko, top ya huyu sijui kwenye iko.
Pacific Ocean straight up from the fucking salt.
bila amkunywangi na damana kunywanga maji za chupa kweli?
Nimeclear wardrobe. Kwa wardrobe hakuna vitu nimehang.
No.
Dama mwenyewe
I think it's from the sink.
Then
I think it's
Basi hiyo ndio shida hapo, basi ndio shida iko
Yeah.
hebu nikuulize
hapo tu.
hii ni Adidas.
Hebu uliza.
Diana.
Tafuta top ya hii. Hii nguo ni kali.
Let's say
Hii labda nikikupea nikupatia na 15.
Chill, let me ask Diana swali moja.
Nani anajua hii?
Sasa hata ukivaa nguo zenye umevaa uvalie jacket Diana, mbona atatoa wapi nguvu ya kukudinya?
Hii ni Adidas. It is very hot. Na ni ngumu. Hii ilifagiliwangwa within I think 2 hours
exactly that's what I was
Yeah.
haikuwa.
gonna ask. Diana,
Sasa
This one.
Kwani
let me ask you, wewe ni Jose.
mpaka nataka kofia, tunataka kuvaa kofia.
Nguo yake inaweza kuwa wapi?
No, wewe ni Jose.
eh,
Hii nguo ni tamu kwa kutravel.
Bibi yako amekuvalia dera, amekuvalia jacket.
Bibi yako amevaa dera na jacket.
Utatoa wapi nguvu? Na upige nguvu. Na upige teke.
unajua Damaris yeye uvanga kama ninja mwenye anaenda kunyonga watu kitu. Ai, unajua mimi
By the way, Dama anavaanga ni kama anaenda vita, ni kama Vietnam.
wana jamani, kuna time nilimwona amevaa ameweka mpaka gloves mpaka huku, ni kama ametoka kuua mtu by the way. Nikasema ai,
Akisioni nimevalia nguo ni kali.
Ati anaficha evidence.
Hii ya Adidas.
yeah, nikasema kwani huyu ametoka kunyonga mtu by the way, but I'm very sure.
Ati umetoka kwa baridi.
Ninanikanga nguo kwangu niende
By the way, me, I feel bad for Jose.
Unajua, no, what the apart from the joking we are joking about, let me tell you the problem is one day they are gonna drink like that na Dama ata fanya kitu mbaya na one of them will get hurt.
sasa ona unaninyima pesa.
That's a problem. Like, you know the way they drink and they fight, it's just so dangerous. Unaweza hata ukaslide tu kwa floor na upige kichwa yako anywhere, even on the bathtub, and you die. Like it's ni mchezo na maisha yao.
Very. Hata wacha nikwambie,
So
Imagine guys, hakuna.
ile siku juzi wakiwa live, somebody called the cops, wakakuja kwa Biggie.
Sijui iko wapi.
Do you know Diana, Dama alijitoa hiyo situation cause alianza kusema, "Why do you guys hate Biggie so much? You're calling the cops." But they were not there for Biggie, they were there for Dama.
he was trying.
Akipiga, alimwekelea ngumi, akamsukuma live live.
Imagine niko na nguo mpya. Nilikuwa nimebeba ikuwa yangu na zikaisha kwa duka.
Mi nakwambia the next case to go to court is gonna be Dama na Jose.
Mimi nataka nimuuzie. Hiyo ni Miu Miu two piece
You just
But si Dama was arrested huko December.
ya pink. Miu Miu.
Si alilala ndani kidogo.
Nitakupatia na 1500.
Ni nini mbaya na yeye?
It's new. That one has never been worn also.
Ni nini namsumbua?
Oh, unanitafuta maneno mimi niseme ndio leo.
Like
Mimi siwezi toka na hiyo chai. Wewe, hebu ati
no, but I think Dama anafaa tu kukua tu chill. Kama hataki huyo Jose atoke tu aende. Hii ndio shida ya
by the way, wacha hata Dama alinichamba juzi. Dama alishikwa for violence.
mi najua alishikwa for simple assault.
Imagine, niwaambie kitu.
Ah, she was
Sasa
Kwa washing machine kuna nguo chafu
assault. She went to jail for fucking assault.
yeah.
na kuna laundry basket
But it's not your
Dama ni criminal.
mbili ziko nje ziko na nguo chafu. So next week niambieni niwafanyie
No, nigga, shut up. It's not your point to say
No,
closet sale.
that.
alikuwa ananishamba ananiambia ati mimi nini na kupoteza Biggie.
Sitaki kukaanga na nguo mingi. Zikifika 30 tunafanya closet sale.
By the way, wacha nikwambie, Dama is a fucking problem in the fucking business.
Zikifika 30 tunafanya closet sale. Washing machine imejaa nguo chafu.
Na as we speak right now, kuna laundry basket mbili ziko na nguo chafu.
But Steve, hata wewe waya zako zote haziko sawa.
Ni vile sasa siuzangi nguo chafu juu kwangi poa.
Hata wewe.
Mimi nataka nikikuzia nguo uvae ukiendanga.
No, mi ni fietu kwa nini mi hata
Aka ni ka special.
So hizo next week tell me to do a closet sale.
Mi zangu zimeshika. Zangu zinakuanga zimefyetuka, lakini ikuja ni job yangu, I'm very legit.
Tell me to do a closet sale. I have like sijauza nguo zote. Kuna nguo ziko kwa laundry basket mbili chafu na kuna washing machine imejaa nguo chafu.
I do my work.
But that was is that what your point you wanted to speak out?
So hapo hatukosi sets kama 30 zenye tunaweza fanya closet sale.
Wewe na wewe nikuulize wewe host Diana, zako zimeshikana?
So next week tell me to do a closet sale when you see me in the house. Badala ya kuyap yap.
Ati unaniambia
Ah, mimi am complete.
Hii top nikupe na 600. Sweetie, hii top iko na trouser.
Usinichezee.
where?
Nilikuwa nimeishika leo.
Usiwahi kujaribu. Mimi unafikiria mwanaume anaweza kunifanyia
Nilikuwa nimeishika.
Wewe
ujinga mnafanyia watu
Ai, siwezi uza hiyo top bila
na
hapa?
trouser.
ya red na ya black
Imagine nilikuwa nimeishika iko.
Hizi ujinga mnafanyia wanawake hapa utanifanyia
hazijashikana.
Hii labda tungoje next week nikuuzie.
mimi? You think a man can mess with me ati akuje kunitusi aniambie sijui nini?
Hii naweza kuzia next week. Kona trouser yake ilikuwa kwa hii nyumba.
Mimi Diana Rose nyo mi no man can bring me no shit.
Nilishika vizuri sana. Ni vile sasa maybe nime misplace tu kwa hizi nguo za customers.
Ati nianze kulisha wanaume niwanunulie microwave mimi mara nikuje ati nimlipie bond.
Si ndio hii nimeipata.
My friend, ukishikwa utakaa ndani.
Si?
Na mi mwenyewe kama Diana Rose nitapeleka report different kwa jaji, ukae huko ndani kabisa, usiwahi kutoka.
Haya, leta 1500. Ndo hii, badala ulete ndo hii nimeipata. Hii sasa imeandikwa Adidas
Mimi sinanga time
Lakini wacha
hapa hapa kwa
na
nikuulize
logo.
wanaume ati niko hapa hivi.
Hapa
Diana, wacha
Me, I
na hapa
nikuulize.
don't have time for men who
Adidas.
Hii story ulikuwa no, but
have not insecure.
So ndo maana nimeiweka hivyo ndo logo isionekane.
hold on. Umeleta story ya judge.
Then the top ndo hii pia inakaa hivi.
Diana, do you know what's I'll call you out.
So mwenye anataka 1500 for that one. I'll give you.
Over what?
It's very cute.
Do you know it's not illegal to Zoom court cases?
It is not illegal to Zoom. It is legal to stream out court cases and put out on a live stream.
Vanilla Ayenda.
It is legal. You can log in.
So why would they if it was illegal, why would they allow
You can log in.
Adidas, Adidas what pink.
you to Zoom it?
Listen, you can zoom in, not out.
Hiyo nguo ni mzito nani vanilla utapenda?
You can zoom in, join in a court session in, but you're not supposed to stream it live on any platform.
Iko sawa. Aya guys, nguo zimeisha walai bilai. Sasa zenye ziko hapa sasa, ona hii ni top ya Adidas, trouser yake I don't know.
You're not allowed to do that because you don't have the whatever the right to do so.
My sister stole it probably. She's a thief. And I have another.
By the way, hata CNN wakienda kotini wanaombanga ruhusa, hawaingiangi tu hivyo.
This one doesn't have a top. It has just the trouser. My sister stole it. She's a thief.
They have to ask for permission to
This
Yes, and that's why
upload.
one, I have the jacket.
some special
My
No.
cases they are like we cannot even zoom in.
sister stole it. She's a thief.
They even draw pictures, right?
Yeah, yes, that's why. Because it's a gross violation.
This one, no jacket. She stole it. She's a thief.
Like you are allowed to listen in, to go into any room in any court, you can do that.
She was traveling to the US. She stole everything. Mkimwona kwa live yangu anaitwa Babi, mtukane tafadhali.
Anybody can walk into any court, but you are not allowed to record proceedings or even put them out there.
Ameiba kila kitu. Ndo hii hapa. Ndo hii pia, hii haina trouser.
Ati unaziweka kwa live TikTok, watu wanawatch watu 1000.
Babi aliiba kila kitu. Wewe ulikuja kufanya shopping kwa nyumba yangu.
No, that's illegal.
Wacha tu nikupate.
It's illegal. Yes.
Sasa hizo hazina tops.
And they know by the hapa TikTok, people get away with a lot of shit because they think they can just get away with it.
Hizo trouser zote zote nimeuza bila tops. Babi
But it's wrong.
So let me ask you,
ndo aliiba. Mtamwona kwa live hapa akijitetea. Not unless amelala.
wewe huko una Zoom, but ulikuwa live, uko na mtu ana Zoom hiyo live ya hiyo kesi.
Tusipatane na wewe. Like literally, you literally came here to do shopping. Like what the hell? Na mind you, nilimpatia suitcase mzima ya
Is it not hypocrisy?
What do you mean hypocrisy?
nguo akienda,
Mimi I was not,
No.
lakini bado
I did not,
Ulikuwa uko kwa ulikuwa live yako, lakini kuna mtu ana Zoom hiyo court case going on, but wewe ulikuwa kwa hiyo umempandisha kwa live
alikuja shopping. Tupatane na wewe.
Mimi, huyu hakuingia kwa portal.
yako.
They were not getting the information.
Zubeida was zooming
Ati anangaruia, kwani mshajiuzia?
He was not in the court.
FYP akiwa kwa live yako though.
He was not in the court. He was zooming from a third party.
Anangaruia brown I match nipe.
There is a person that gets into the court with the account specifically to get the content, to bring it out.
Sweetie, achana na hayo.
There's a difference.
Mwenye aliiba ataleta top ama akuje aibe trouser.
You understand?
Mimi nimechoka sana.
That's a third party.
Hizi nguo zote hazina partners.
Oh, so that part is okay.
No, listen, let me tell you what's wrong is wrong.
Aya, njoo uchukue basi. Sasa nitafanya nini?
Third party, first, second, or fourth is wrong.
Atakuja aibe, achukue wenzake.
Like you're not supposed to stream live those things.
Nitamwachia hapo juu sasa nitadu.
So what you did was not okay.
Grace Murigi brown and black sweatpants 700 each.
What happened about getting into the court portal and bringing the proceedings, like purposefully to get in, to bring it out, to zoom it out to live viewers, it is illegal.
Haya. Haya. Ndio hii black imeandikwa outfit. Ndio hii brown. Haya, lipa. Ndio hii brown.
It is wrong.
Lipa basi. There you go.
Like if you are a host, kama mimi ningekuwa host na naingia hapo kwa portal na akaunti yangu, alafu nachukua information hapo kotini na naekea watu, hiyo ni mbaya.
Imeandikwa aloe ya brown. Done. Unaitwa nani? Grace Murigi. Tumesema Grace Murigi. Grace Murigi.
Trust me, if the hebu blockini umbwa ui, hii takataka imefika hapa aje? Nyo hiyo kinaitwa Best TV, umbwa takataka takataka,
Nani huyo?
Ni Grace Murigi tumemwekea.
useless woman mwenye ananunua mboro ili
Best
Tupe red, red
atembeze.
TV amedinyiwa bwana.
ashaenda. Oh, kuna two piece hapa ya Louis
Jinga, kwenda
Tena
Vuitton maroon.
huko kabisa, nimemblock
protector.
Nani anataka hii ni thao.
Protector huyo
Guys, hii
takataka hiyo.
msee.
imeandikwa Louis Vuitton. I don't know, I'm gonna show you.
Imagine
Watchman wa mboro.
It's like this.
Haki ni
Watchman
Wacha
supuu, but sasa iko na
wa Mboro huyu
tuende umbea
logo.
anakuja kwa
sasa.
Imeandikwa
platform yangu kufanya
Do you
Louis Vuitton
nini?
know Best
kubwa hapa like this.
By the way, niko na chai yake moto, ni vile
Biggie?
Wow.
tu sijapata time.
But it's cute. Look like that.
Niambie saa tufunguke, funguka.
That one.
Kimutu hiki.
Nitakwambia uniambie yako na mimi niko na yako.
And the trouser ni black, imeandikwa Louis Vuitton pia.
Anachunga Mboro mpaka na mshale.
So mwenye anataka 1000, this one.
Hii mjinga vile unamuona hivi.
These are two pieces.
Aya.
Ilikuja ikiwa set hivi.
Ish.
Na huyu alikuwa anaishi wapi?
Ilikuwa maroon hivyo. Ilikuja ikiwa hivyo, trouser black zimeandikwa Louis Vuitton zote mbili.
Kajinga kaliishiwa na pesa mpaka akaenda kutafuta pali pa kulala Isili, vile unamuona hapa hivi.
T-shirt na trouser.
Eti anakuja hapa
Si ndio?
Jacqueline Owino
kutembea hapa eti anawadanganya eti best best shieta umbwa.
Hebu nikwambie, unadhani kwa nini aligongewa na spirit?
1000.
Oh ye, si pesa ziliisha. Na kwanza inasemekana, wacha nikuambie, huyu alimtoa huko kwa nyumba usiku by the way, akisema hapendi hata kuoga.
Jacqueline Owino, that is done.
Imagine kuolo of all the people akikwambia utoke kwa nyumba yake.
Guys, I have nothing to give you now.
Nyo, imagine ati alikuwa replaced na spirit.
Short 500. Umeona wapi short? Kuna hii ya Miu Miu, this is new.
Alipewa
Ati unaruka mkojo una
Hii ni shanga, nilikuwa nimechukua yangu but sijaipata time ya kuivaa. This is new, size 30.
yani from the pan to the fire. Ametoka kwa pan to the fire.
Hii nitakupatia na 1500. See, it's new, tumeitoa kwa paper.
Broke, broke, broke.
It's new. Imeandikwa Miu Miu hapa, Miu Miu hapa na Miu Miu hapa.
Twende huko. We bado sijapata tu time.
So nitawaonyesha hii side yenyewe
ametuaddress leo, alikuwa ananiaddress akiwa na bwanake ex.
Aende huko, aende huko kwanza ajue kuoga.
haina logo. See, inakaa hivyo. Na t-shirt yake ndo hii, it's new.
She needs to shower, alafu atoe nini?
This is new.
Ajue vile anajua kunyoa nini makwapa.
See? It's a t-shirt. Naona?
She has very dark, ugly, dirty armpit.
T-shirt imeandikwa Miu Miu hapa mbele na trouser yake.
Ooh.
Needs to clean herself up. Useless woman. Anyway, nilikuwa na tumalize hii kitu nifunge live because I don't want to be here for long.
Hii mwenye anataka Evelyn Josiah. Umesema Evelyn?
So I wanted to clear the air.
Evelyn Josiah. Sawa. Hii ni 15,
Yeah.
Sitaki story za watu kuspeculate na watu wa Seattle.
it's new new kabisa. Hii iliisha. Nilikuwa nimechukua iko yangu lakini sasa sijaipata time ya kuvaa.
I have people that I treasure in Seattle. They are my friends, wakina Joy Joy.
Evelyn Josiah.
Nilikuwa nasikia wakitajwa and I don't think it is fair. So I needed to come and clear the air. Nobody from Seattle called the police. Let me make
Hiyo nayo wacha mi and I can second you.
Evelyn Josiah.
Yeah, thank you.
Evelyn
So
Biggie tunaweza charazana.
Josiah. Nimeona.
Boscan alikuja akasema, by the way, mi najua ni Steve aliita makarao.
Kwani amenitumia pesa?
I was like, fuck that. Kama na evidence. One thing I can say, Biggie tunaweza charazana, tunaweza fanya vitu, but we are not at that level where we need to call cop on each other.
Hey, thank you my love.
But somebody, this person who called cops on Biggie, time difference yao na sisi it's 3 hours.
Hapo sasa.
Near the between Florida, New York na Georgia.
Nipe Nike umevaa, najua utavaa. Rosa Kinyi. Hiyo Nike I think ishaenda. Tumebaki na Nike yoyote kweli?
Na Pennsylvania.
Nike we've already given it out.
Think of it.
I don't think we have any Nike remaining, right?
What you got to do with that information, you got it. But we know who it is.
Hiyo ni shauri yake, si ndio?
Yep.
You
Hakuna mpenzi Nike.
Period.
consume what you consume and you move.
Niuzie jacket, unataka jacket gani?
That is it.
Yep.
Hivyo tu.
Unaona jacket gani hapo ungetaka kuwa nayo?
Acha imalizikie hapo.
Si unaona tumeclear wardrobe guys.
We don't move from there. Na Steve, unajua nini?
But hapa chini kuna manguo mingi, ni vile tu sija declutter.
Recording zilipelekwa police station hii ya pili.
Hapa chini kuna hapa niko sure, lakini sasa guys nimechoka mimi kusema tu kweli. I can't do more.
Unajua Biggie walitembea na pesa.
Sitakufa. Unaona hapa?
Nimekwambia unajua recording zilipelekwa mara ya pili.
Hizi manguo sasa ndo nimebakisha.
Unajua wa polisi wako nazo.
Hizo nimebakisha nafaa nizisort.
Mimi acha nikunywe pombe yangu pole pole.
Unaona? Hapa sasa tumemwaga zote tukisort, tukichagua zenu.
Wewe dada, by the way, umenisha hebu achana na mimi umetumwa.
So hapa hizi ndo nitapanga panga kwa shelves.
Ni na nani? Mimi Diana Rose.
These ones we have to, unaona vile tumetoanisha kila mahali.
Mimi mwenye ninaishi chini ya mti nitumwe na nani mimi?
We have to kupanga panga now.
No.
We, lakini okay, wacha nikuulize.
Nini unataka hapo? Unasema unataka jacket. Which one do you want? Those are the jackets I have.
Nimesikia ati Biggie second time ametoka jela walikulana na beshte.
Alafu sikia we, hebu umeweka masikio karibu nani? Massive nice. Nini kuna kabarua kamekuja pia.
Kakani.
Sofia akiwa line kama umekosa
NOID. Acha hizi poroja mnapiga hapa kwa TikTok. Mnapiga hapa porojo kwa TikTok ati nyoforida kopieka nyofa. Ati ay, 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 makaratasi babako ndiye anapatiana hapa kwa TikTok. Kuna babako immigration anapatiana makaratasi. Nitie wuoru moro mochung' ka immigration mamiyo ji kalatas guogni. Ati unatuma umbwa takataka mwenye alikuwa anapigana na mwanaume mpaka akaingizwa kwa cell kwa sababu ya 4000.
Ati unatuma hiyo umbwa inakuja kubweka na jina yangu kwa platform. A dog that I released from the cell with my own money. A dog. A dog that mimi ndio nimechangia pesa hapa over half a million. Umbwa yenye mimi ndio nimechangia pesa. Guok mane mio pesa. Umbwa yenye mimi ndio nimepea pesa. Unatoa. Ati inakuja kuniaddress. Mimi Diana. Na tuko na hapa na wewe. Mimi nilisema ukikula pesa yangu hata shilingi, I swear upiti nayo. Kwa hii TikTok, kama umekula pesa yangu na unakuja kunitusi, walai ukuli. Okicham, okicham, ukuli. Don't take my silence for weakness. Never ever think that way. Mtu asikudanganye. Nilisikia hiyo umbwa ikibweka mahali. Ati nya ya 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 kaumbwa. Eh? Si mlikuja hapa mkipiga kelele ati Diana anakuwa evicted. Si uliona vile nilinyorosha landlord? Mpaka akaenda kutoa kesi yeye mwenyewe. Mimi sichezangi. I understand and I know what I do when I go to court. Mimi ndio nimefika huko nikasema hivi, I know why I'm there. Unasikia? I'm not a fool. Mbona mjakuja hapa kusema pali nilitolewa kwa nyumba? Si mlisema mtakuja na cameras, mkuje muone vile natolewa. Nilitolewa? Si mlisema vile mtakuja na cameras, mtaambia TikTokers mkuje mzoom live. Mlifika? Shit. Bwana, don't play with people here. Kaumbwa kengine pia pale New York, kaumbwa kenye kilituma dada kazini yake ndiye alikuja kwa nyumba yangu. I have told you the law in America, it takes time, but when it's time for justice, my friend, it happens in a snap.
Wait, nani anaishi New York?
Police can investigate you even for 1 year. Do you know that this woman called Mintotos alituma kazini yake, au ndio walifanya kazi na wakina Boscan kuleta watu kwa nyumba yangu? Can you believe that?
The only person I know that lives in New York ni Ciala.
Can you believe that? Can you believe that? Na kazini yake hata ndiye alishikana na watu wa magazeti eti kupiga kazini mwangu simu.
Ciala.
Yes! Ninajua who they are. It has taken time, but everything is coming to open now. Nilisema it will take time, but let me tell you, I will get my justice. Hata kama itachukua 1 year, niliwaambia justice ya Diana Rose itafika. Itafika na ole wenu. Itafika. Si ni Toyota mlikuja nayo hapa ya grey ama kose? Hey, Omera. Let me tell you, don't take my silence for grant for stupidity. Don't you ever take my silence for stupidity. Yule mwingine mwenye alikuwa anapanda ma lives akiniambia vile atakuja kunishoot mkundu, muulizeni. Muulizeni huyo wa nini inaitwaje hapo North Carolina nini hiyo mafood si inaitwaje aje pali by the way, Steve Nice, mnajua nani Kanairo anatoa manyoya kuku kwa company.
Aya.
Yes, hiyo ndo panya anafanya kazi. Hata sikujua mimi. Mimi polisi ndo waliniambia. Kanairo alikuwa anatoa kuku za manyoya huko kwa company nyingine hapo inaitwaje?
Ni mchinjaji.
Hebu niangalie.
Ako, ni mchinji.
Hebu niangalie hiyo nini? Wacha niangalie jina hiyo company. Inaitwa So something.
Anachinja.
Anatoa nini? Anatoa manyoya ya kuku huko.
Guy.
Mimi hata sikujua. Unajua? Because it took them long because walikuwa wanatafuta translator ya hizo vitu zenye alikuwa yeah, because they had to get a translator where I live in Montgomery.
What the hell? So unataka kuniambia Kanairo ni surgeon?
Where I live in Montgomery County, there were no police nini that could get to translate what he was saying in Swahili. So they had to get police in Philadelphia.
Yeah.
That's why it took long.
For those recordings to be translated.
Moderator.
Wewe na hii upepo yako. Unaona? Yeah. Unasikia? Mimi it can take me even 2 or 3 years, but justice yangu lazima nipatange kama Diana Rose. Lazima utakuja ujigambe, upige kelele, useme oh, vitisho baridi. Mama, mimi yangu inakuanga smooth but sure. Unasikia? Mimi yangu haikuangi, sikwangi na haraka juu nataka ile time yenye wanakufikia unaingia ndani vizuri permanent, ile poa. Unasikia? Mimi am very patient, siendangi haraka, siendangi haraka. Mimi naendanga tu polepole, mnitusi tu hivyo, mimi ni mjinga na kila kitu, but mimi I know how the law works in this country. Very smoothly. It will take time, but justice will be served to Diana Rose. Hiyo naye nimevow over my mama's dead body, it will happen. Nisipoweka ndani watu walikuja kwa nyumba yangu wakae huko 7 years vile walisema, nakwambia I am not Diana Rose, sina kuma. Wasipoingia ndani, mimi si Diana Rose. I am somebody else. Niko na mboro katikati ya mguu yangu, sina kuma. That one I can assure you. Take that to the bank. Unasikia? So those of you wenye wanatuma maumbwa zao, you are sending your cheap dog to come on TikTok to address me because you've seen I've been quiet. You are sending your dog to suddenly come and talk about matters in America. Ati, hey, dada yake ako detention. We mwenye mtoto wako anaomba pesa ya school fees, ako kwa shule, ati umempeleka medical school sijui wapi Hungary. Huko Hungary watoto wanasomea medical school gani huko? We bwana, unapimana na mimi Diana Rose. Angama nyathine ni Harvard ni itugo kod. Binga kaka nyithinda riek. Wewe unajua vile watoto wangu ni werevu wewe. Do you know how brilliant my kids are? Hey, bwana. Hey, we, umewahi kaa chini na watoto wangu mkasikia watoto wangu hata vile wanaongea? Umewahi kaa chini na ishwe, you are joking. Hey, ulize mwenye alihost mtoto wangu Finland ya akuambie. Mimi I have magnificent brilliant children. Bwana, msichana mwenye anasomea udaktari akikaa na wewe akitaka kuongea unaogopa. Sina watoto matakataka watakuja kunyonga na kina Samira hapa. Hiyo chokora si mtoto wake alikuja hapa anataka kuchambana na watu wa TikTok. Hadi mimi ndio nikamwambia amtoe, aache kuja hapa. Ili anataka kuuliza TikTokers kwa nini wana troll babu yake. Nyo, ukute mtoto wangu hapa TikTok. Eti anataka kuuliza TikToker chiet. Never. Kachokora kenye mtoto wake akitaka breakfast anaenda kuomba serikali. Akitaka chakula ya kula, chakula, pesa, anything. Ati umeenda hapo unaenda kujirekodi ati unakuja kusema ati unaleta recording za serikali. You think, let me tell you, even if serikali is the most evil bitch or the brokest bitch that I know, I would never choose you over serikali. Nimekwambia hata kama serikali ni maiti mwenye anaoza chini na nimeambiwa nichukue Magi na Magi anatembea, nitachukua hiyo maiti nibebe, sio wewe. Nachukua mtu anatombeshana na Benten na anachukua pesa ya mchango apatie nini Benten, napeleka wapi? Atero kanya adhigo kure. Mimi kama Diana Rose adhigo kanya. Kichwa yangu ni mbaya. Nichukue takataka chokora yenye nilitoa kwa cell kama ananuka mavi, wampigana na boyfriend, kaumbwa kajinga kana akili, ati nibebe nikitoa ati nikuje nichague. A person that is struggling with their own identity, does not even love themselves, anatombesha chokorazo wa Nairobi, ati nibebe mimi Diana Rose, ati nianze ku pay attention to such a dog. Never. Not me. A dog that I fed. A dog I fed. A dog I gave half a million. Mimi. A dog I gave money to register for nothing. Mimi Diana Rose. Never. A dog whose kids, nini, puppies were barking, asking for money for food, and I gave. Ati mimi, I pick you.
I can never pick poverty. Never. Jigaragaze tu. Wewe. Hey. Hey. Unaona unafikiria Diana Rose is another one because you've gotten the opportunity siku hizi unapanda panda kama udede ichikori siki chikori ichikori chup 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 ichungo kongie guest kaka guest unasimamisha kinembe yako kwa kila guest ukiita jina ya Diana Rose. Unasikia? Utaamka siku moja utajipata pabaya, my friend. Unasikia? Kama mmezoea kutombeshwa, endeni mtafute wanaume wa watombe. Mimi sikulelewa na kutombwa. Unasikia? Kama wazazi wenu walizoea kutombeshana na hiyo ndio imewasustain, no. Mimi I had people, parents who were professional and were working. They never had discussions about kutombeshwa. I don't come from a kutombeshwa trauma history. Sina. Mboro is not my priority. Mimi sina hiyo shida. I don't have mboro trauma. Tafadhali. I was never brought up that way. Sina mboro trauma. I was never brought up to believe that a man makes me complete. No, I am a woman and I am complete as I am without a mboro. Sawa? I do not belong to the Mboro Academy. Never. I do not watch over men's penises with a guard. Utanipata na mshale na mkuki nikichunga mboro. Nyo, ati nipatie wanaume pesa, ati nikuje kuambia watu niko na nyege, ati sijui nimetombwa hapa kwa TikTok. Mimi Diana Rose, nijikute. Kuna landlord analipanga anachukuanga mboro kama rent. Is there? Stupid women. We, endeni mkalinde mboro huko kwenu. Don't put me in that class. Mnalinda mboro mpaka mnapigwa na marungu, mnashindwa kuamka. Mnalinda mboro mpaka mnalala chini, mnachapwa kama wajinga. Sasa unataka kuniweka kwa hiyo class. Ala, pale mnafikiria men complete women. I'm not there. I'm above that. And I never will be in that class ever. Not even once. Not yesterday, tomorrow and the day after. Never. Utawahi kunipata huko. Endeni mkanyonye mamboro huko 8 hours. Mimi am above that. Stupid women. Nimesema don't take my silence for stupidity. Unajua? Usiwahi chukua my silence ukafikiria now ati you are in one place where now you can now do nya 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 nya. Don't never be mistaken, bitch. Don't. Usi, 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 usi. And I've said, if I have ever given you a dime on this platform, you are a dog. And that dog is a dog I can call upon to come and back when I need them. Sawa? Na nimesema yangu naye hutakula na unitusi. Hapa kwa TikTok, ukule pesa yangu na unitusi. Nyasa chielo kicham, ukuli. Ukuli, nimesema. And this is the year of reckoning, 2026. Itabidi watu waanze kujiheshimu. Unasikia? Wataanza kujiheshimu. You will be a dog because you have no respect for the people that give you support. That's why you become a dog. People who have no respect for appreciations will be dogs any day. People who are never grateful are dogs. Na nimeisema. So I'm watching and I'm quiet. Nitarudi kwa hii quiet zone zangu. Nitarudi back to my quiet zone and do my shit pole pole as I wait for the law to take its course. Pole pole. Mimi sichokozangi mtu, by the way. And when I have done something wrong to you, I will always, always lazima niseme pole.
Always I will try to reach out and say sorry. Huwezi kunipata nimeamka asubuhi eti naanza kuchokoza mtu. No, I don't do that shit. I just respond. So acha ningoje as the grinder goes slowly as it should go, the way it is required. Hivyo tu. Mimi naye nani Dam Whiskey asini address because she's a walking embarrassment herself. Asini address popote. Sawa, aende akadeal na story ya ex wake mwenye alichukua mimba, alinini, aliua mtoto, sio mimi. Mimi asini address, address zile ma DUI ako nazo 30 something. Na tena address hiyo kesi yake ya removal yenye ako nayo ya deportation, sio mimi. Mimi asini address. She has bigger problems to take care of, not the ones that mimi. Na nilisema mimi I'm extending grace to her because she is not okay. As a mental health champion, I must recognize other people who are struggling with their mental health. I hope she gets a therapist mwenye atamsaidia. A grace again ndio nimetuma. Sawa. Na nimerepeat another thing. Sitaki kuchamba victim wa domestic violence. As a person that support victims, I don't want to kuchamba victim wa domestic violence. Sawa. If you support victims, huwezi chamba victims. And that is my stand yesterday, today and tomorrow. It will never change. Sawa. Na nimemaliza. Mwenye ako na swali aniulize. Kama hamna swali hapo comment section, mimi nitafunga live zangu na niende zangu. Mkabweke huko vile mnataka. Wewe unataka kupanda hapo kufanya nini? Mama Kuku, what is it that you want? So ulikuwa unauliza eti ni nani atawaambia kama mtu anakuwa abusive ama naji? Si ulikuwa umesahau? You are forgetting. Salamu weka hapo chini. Salimiana hapo chini utaonekana tu. Kama ni salamu unataka, habari mama Kuku, unaendelea vizuri? Aya, I hope uko sawa. Nimekupatia salamu basi. Umesema ni salamu tu, kwa hivyo nimekupatia salamu zako. Zichukue hivyo. Again, let us not be forgetful. Let us remember that intimate partner violence is one of the number one killers za wanawake, especially in the Kenyan community. Let us not forget that. Let us remember that every day that women wanauliwa with their partners. And it's important for us to continue pushing for women to understand their value and how important it is for them to leave violent relationships and abusive relationships. It's the only way. If you don't leave, you'll die. Period. There's no negotiation. Hakuna no if or buts. You stay, you die. Hivyo tu. You will be a statistics. Wale marafiki zenu, wale watu marelatives wenu wenye wanakataa kutoka kwa relationships zenye wanapigwa, tafadhali anzeni ku prepare for their death. Start preparing for their funerals, start preparing for their burials, because that is what's going to happen. Sawa, weka pesa yako kidogo ya mchango, ile siku mtawekwa kwa WhatsApp ujue iko karibu. Ule mwenye amekataa kutoka lazima atazikwa, hakunanga dawa ingine. Domestic violence dawa za ni mbili tu, kutoka ama kukufa. Period. There is no other way. You either die or you survive. That is all. Hakunanga kitu ati sijui you are planning to live. No.
In your process of planning to live, you will get pregnant. In your process of planning to live, you will get sick. In your process of planning to live, a child gets sick, and the cycle continues, and you don't live, and you will die. That is what will happen. So mahali tumefika kama Kenyan women, we should stop. Tunafaa kukuwa very rough about talking about these things. Like, you have to talk to your friends with the truth. Tell them the brutality, the brutal truth about domestic violence, which is it is death. Hakuna kitu ingine. No negotiation. Hakuna kitu ya kujifanya ya kuambia ati una sugarcoat. No. The truth is, if you choose to stay with an abusive person, you will die. He will kill you. And you will be buried. And it can happen anytime. Hakunanga ati oh, eti anakupiganga tu slap kwa hivyo hawezi kukuua. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ukiwa na partner ambaye ako abusive, wewe ni mkufi mtarajiwa. So kwa sababu hawasikii maneno guys, mkiwaona huko nje na wanakataa kusikia, ni wakufi watarajiwa. That hard truth, we must peddle it. We must hit it in the heads of people who are going through abuse so that they can understand how bad it is. Make it a duty to remind them. Wewe mwenye umekaa hapo sahii, uko hapo unani watch, umekaa hapo na umetoka kupigwa na rungu, usipotoka hapo utauliwa. Umekaa hapo, umelala hapo chini na mwanaume usiku anakubebeanga kisu, usipotoka utauliwa. Umekaa hapo na usiku mwanaume anakubaka kila siku in the name of marriage na alikulipia mang'ombe na kuku tatu, utauliwa. Umekaa hapo mwanaume anakupiga mchana, usiku anakuambia pole, anakudinya, utauliwa. Umekaa hapo mwanaume ako na wanawake 100 kwa community, alafu unaona eti ni mzuri pia anakujanga kwako eti amekujengea nyumba, utauliwa. Wewe mwenye unakaa hapo eti unafikiria ukishikwa ukizaa ati atakupenda, utauliwa na huyo mtoto wako pia atauliwa. Umesikia? And when you die, unaona hao matiktokers ndio watadinya watoto wako. Yes. These women on TikTok, these men and women on TikTok, these women wenye wako hapa TikTok ndio wataandika watoto wako mfanyikazi. These are the ones wenye watakuwa wanadinya. Unaona? Hawa TikTokers wenye wako hapa ndio watakuwa wanachukua watoto wako wakidinya, watakuwa wanapandisha kwa live, wakidance, wakiingiza mikono zao kwa matako. That is what's going to happen. That's the cycle. That is what's going to happen because your kids are going to be vulnerable. Children that are bred by a mother that does not recognize that the children need to be in a safe environment, the children are going to be as vulnerable as their mother. So when they are vulnerable, those kids are going to be targets. Society will target them. The vulnerability will make them targets. Sawa, ndio utapata mtoto wako wa 13 years anapata mimba na the cycle continues. Ule mwingine mwenye atakuwa 10 akifika tu 13 pia yeye pia anapachikwa mimba hivyo, na hao pia wataoleka na wanaume watakuwa wanawapiga na marungu. The cycle continues. So my friend, nobody gives a shit about you and nobody owes you nothing on this platform. Let me just tell you the truth. You owe yourself your peace, you owe yourself the responsibility to make sure you live in a safe environment. Na nimesema to all the women out here, if you know you are not able to take care of children, please tumia contraceptives. Sawa? Tumieni contraceptives. There is nothing that is as shameful and as bad as bringing a child into this world and you cannot take care of them. Nimewaambia plain and simple. It is evil. It is evil to give birth and leave your child to the community. It is evil. School fees, community. Chakula, community. Rent, community. It is evil. It is a cycle of poverty. Yani unazalisha watoto kwa poverty, unawafundisha poverty, and you are sustaining that cycle. It is wrong. We need to stop it. It needs to stop.
Nobody owes you anything. Nobody. Cause hakunanga mtu mwenye anakutuma uende ukadinyane, hakuna. Nobody. So plan. Plan for your children. Siku hizi hizi mavideo za family planning ziko mpaka kwa YouTube. And also, number one, sex education is important for your children. Teach your children. And if you're being abused, tell your children the truth. If you're going through abuse, prepare your children. Tell them that you're being abused so that your children should be aware, so that they know that you're being abused. It will help. That will prepare your children and relieve the trauma. And it will also give them an opportunity to make a decision about who they want to be with, kama ni baba ama ni mama. Usifiche watoto wako kama umepigwa. Tell them the truth. Sawa sawa. Otherwise, thank you very much. Mimi nimemaliza. I'm going to sleep because nimekunywa dawa yangu sasa. Nataka kulala. Sawa sawa. Aya. Mshinde poa. Hebu niwawekee wimbo moja hapa nikienda. Ah, by the way, thank you my moderators for always
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.